Yes, oya, leo tumekutana na mshikaji wetu hapa kutoka Ken Gold, jamaa yetu kabisa, tumekutana naye sehemu fulani hivi. Michezo ni msemaji wa Ken Gold. Michezo ni furaha, michezo ni upendo. Yuko hapa, hebu ajitambulishe kidogo na aseme amekutana na washikaji zake hapa.
Bwana, mimi nashukuru kukutana na washikaji zangu ambao ni mashabiki kindakindaki wa Yanga. Kutana hapa na Shetani, kutana na mwanangu hapa. Niwaambie kwamba hii timu yao safari hii tunakwenda kulipa kisasi. Unajua kule Mbeya mlipata matokeo ya Notokela. Si unakumbuka goli moja ile mwishoni tukachomoa, lakini ile haikuingia ile.
Ya, goli moja ilikuwa goli moja eh. Lakini kipindi hicho timu yetu kidogo ilikuwa iko katika changamoto, sio hii ya sasa.
Haikuingia. Hata sisi timu yetu ilikuwa katika changamoto, ukiangalia ilikuwa inapata shida sana, lakini kwa usajili wa safari hii, kwa namna ambavyo safari hii tumesajili, kazi mnayo.
Ya, naona mmemsajili Bernard Morrison, tuambie habari hapo kidogo.
BM3 Toto Tundu yupo katika miamba ya Chunya. Toto Tundu yupo pale, na sio yeye tu, wapo wengi.
Na hela milioni 15 kwa mwezi.
Yeah, klabu sina hela, klabu ina hela. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia wana Yanga, wajiandae kisaikolojia wana Simba, wajiandae kisaikolojia KMC na vilabu vyote, kwamba kila klabu itakwenda kutuachia alama tatu kila mchezo.
Sisi tunafurahi sana kuonana na wewe. Mimi naitwa Pacome Mchongo, Comrade Ali Maftaha.
Asante sana.
Mimi naitwa Malaika wa Simba, ndo mtu mbadi.
Sema nini?
Sema amesema.
Sema nini?
Ehe.
Mimi msemaji wa K namkubali sana, ni mwongeaji mzuri, alafu anajua, alafu anaonekana ana elimu, kajienda kusomea kabisa msemaji wa mipira. Kwa kifupi hawajakosea. Na pia nilikuwa naomba Ally Kamwe atapostaafu huyu akae kwa Yanga kule bado kidogo.
Ken Gold kwa kukubwa, hao watu wa madini hawa.
Ana madini
Wao wa madini mimi nawajua, hao Chunya ujue. Unajua wewe shetani, hao watu wa Chunya.
Asanteni sana kwa kuwaona. Mungu awabariki sana.
Tuko pamoja sana.
Gana degree bana.